Naam, Rais Uhuru Kenyatta amehimiza kuwepo kwa maafikiano kuhusu katiba itakayotosheleza jamii zote na kuhalalisha usawa wa umoja wa kitaifa. Kiongozi wa taifa alisema Kenya inatarajia mageuzi ya kikatiba na kuonya kuhusu misimamo fulani inayosababisha siasa za chuki na migawanyiko. Akiongea kwenye uwanja wa michezo wa Gusii, kaunti ya Kisii, alipoliongoza taifa katika maadhimisho ya mwaka huu ya sikukuu ya Mashujaa, Rais Kenyatta alisema anafurahia maafikiano ya kikatiba yatakayohakikisha ufanisi wa demokrasia bila kuwagawanya Wakenya katika misingi ya ujamii.
Rais Uhuru Kenyatta aliwahimiza Wakenya kuwa na maafikiano ya kikatiba huku akijiuliza maswali matatu muhimu juu ya kuhusishwa kwa wote katika siasa, usawa katika ugavi wa fursa na rasilimali za kitaifa, na pia pingamizi na ghasia ambazo huchipuka kila baada ya uchaguzi mkuu.
And the national question goes back to the advent of our multi-party system. For indeed, it was after the reintroduction of political pluralism in 1992 that negative politics began to dominate our national arena.
Kiongozi wa taifa alisema jitihada za kuikomboa Kenya zilitokana na malengo ya kuangamiza njaa, ujinga, magonjwa na ukosefu wa ajira miongoni mwa Wakenya.
The cardinal principle must always be our unity in diversity.
We will have a robust national conversation that will bring everybody on board.
Rais alionya kwamba kampeni za mapema na siasa zisizo na kikomo ambazo huleta hekaheka zinazokosesha taifa hili mazingira ambapo uwekezaji unaweza kunawiri na kuendelea kuvutia fedha za kigeni, na kwamba ikiwa katiba itarekebishwa sasa, mizozo inayokumba taifa hili itaendelea kwa miaka mingi.
We should not give my suggestion the parochial interpretation of creating positions for individuals.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta aliwapongeza mashujaa wa zamani wa taifa hili na hata wa sasa kutokana na mchango wao kwa maendeleo ya kitaifa, na huku akiwapongeza mashujaa waliopigania uhuru wa taifa hili, rais alisema taifa halifai kuwasahau vijana wake bali kuwaenzi pia, akitoa mfano wa mipango ya miradi kadhaa iliyochangia mabadiliko ukiwemo ule wa kitaifa usorovia wa angani ambao unatekelezwa na kundi la vijana 800 humu nchini, akisema vijana hao wana talanta. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.